Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star. Na leo nataka nikufundishe ndoto 9 kwamba umeitwa kuwa mtumishi mwenye mamlaka juu ya mapepo na juu ya roho chafu ila hujajua. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema kwamba Mungu huzungumza na sisi kupitia ndoto na maono, na ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia ndoto na kuzungumza naye kupitia maono. Sasa nataka tuangalie ndoto hizi. Ukiziota jua Mungu amekupa uwezo, mamlaka, ushindi, kibali na nguvu kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anakwambia Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Lakini pia ukisoma Marko sura ile ya 16 mstari wa 16 mpaka 17 unaona jinsi Mungu alipokupa mamlaka ya kukemea pepo, kufungua wagonjwa, lakini pia kunena kwa lugha mpya na hata ukila kitu cha kufisha usiweze kufa. Sasa tuende tuangalie hizo ndoto. Kama unaziona rafiki yangu, usipuuze. Na je, umeziona mara ngapi na zinatokea kwa namna gani na kwa nguvu gani? Kumbuka kuna wengi sana wameitwa kumtumikia Mungu lakini hawajajua. Sasa tulichokifanya na ninachokifanya ni kuwaandaa watumishi mbalimbali ambao wanahitaji kuanza kumtumikia Mungu kwenye viwango tofauti tofauti, kwenye hali tofauti tofauti na kwenye vipawa tofauti tofauti. Na wewe yawezekana ni miongoni mwa, na unahitaji uanze kumuona Bwana akifanya kazi kubwa kwenye maisha yako. Tutakufundisha, tutakuelekeza, lakini pia utapata vitabu na mafundisho, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kujenga kanisa kubwa, utaweza kufanya mambo makubwa ya ufalme wa Mungu. Ndoto ya kwanza, ndoto unatoa mapepo. Kwa hiyo unatoa pepo, ina maana Mungu amekupa mamlaka juu ya mapepo. Ndio maana Mungu amesema ametupa mamlaka. Soma kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 16 mpaka 17, lakini pia soma Luka sura ile ya 10 mstari wa 19. Ndoto ya pili, unaponya wagonjwa. Soma pia Marko sura ya 16 mstari wa 17, Mungu alivyokupa mamlaka ya kuponya wagonjwa na kufungua waliofungwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 61:1 na 2 kitakuonesha. Lakini tatu ni ndoto una njiwa. Njiwa ni Roho Mtakatifu. Hebu angalia Yohana akiwa anambatiza Yesu mwanzoni kabisa anaanza huduma, tunaona njiwa inashuka au huwa mfano wa njiwa unashuka juu ya Yesu, na tunasikiliza sauti mbinguni inasema, huyu ni mwanangu mpenda, nimependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo tunajua njiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiona, na maana una uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne, unajiona au unaona jeshi kubwa la malaika. Kwa nini jeshi kubwa la malaika? Hebu tuangalie, tupige picha kwenye kitabu cha Ufunuo 1 pale. Tunamwona Yesu Kristo mwenyewe akiwa kwenye mfumo wa mwanadamu, akiwa mkononi mwake ana nyota 7 ambao ni malaika 7 wa makanisa 7. Lakini si hapo tu, ukisoma kitabu cha Yohana 1 ule mstari wa 51 tunaona kwamba Yesu anasemaje? Tutaona mwana wa Adamu, jeshi la malaika likipanda na kushuka juu yake. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 tunaona Roho Mtakatifu baada ya kumuongoza nyikani akajaribiwa, shetani akashindwa, tunaona malaika wakimhudumia. Kwa hiyo unapoona jeshi la malaika, ina maana una uwepo wa Kristo kwenye maisha yako, na hapo ina maana deliverance, ina maana utukufu wa Mungu, kibali cha Mungu, neema ya Mungu itakuwa juu yako, kwa sababu malaika kazi yake ni kuwasaidia watakatifu ili waweze kupata matokeo mazuri. Lakini cha tano, unashangaa ndoto unafufua wafu. Ukiota unafufua wafu, maana tunaona Lazaro anafufuliwa na Yesu kwenye kitabu cha Yohana. Lakini pia akasemaje, yeyote atakaye okoka akaniamini na akaamini kazi zangu ataweza kufanya kazi nyingi. Lakini watu wa siku hizi unashangaa hata uwezo wa kufufua wafu hawana. Lakini kihalisia kufufua wafu ni muujiza ambao unaweza kuufanya, kwa sababu Yesu alipokuja aliyashinda mauti, na kupitia yeye watu wengi walifufuliwa. Kuna kijana alifufuliwa, kuna Lazaro alifufuliwa na watu wengi. Kwa hiyo na sisi pia hayo mamlaka tunayo. Kwa hiyo ukiona unafufua ndotoni, jua kwenye ulimwengu wa kawaida unaweza. Sasa tutakufundisha njia ya kubadilisha kila ambacho kipo ndotoni, uanze kutembea nacho kwenye uhalisia na kuweza kumtukuza Mungu. Lakini kitu cha sita ni ndoto unatabiliwa. Unaona unatabiliwa kuwa mtumishi mkubwa, au unatabiliwa na Na manabii wakubwa. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekuita. Saba ni ndoto unapakwa mafuta na mtumishi au mkubwa au malaika. Hii ni ndoto inayoonyesha kwamba umewekwa wakfu wa kumtumikia Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya 61:1-2, Yesu mwenyewe anasema Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, lakini pia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa Mungu anapokupaka mafuta mabichi unakuwa na kibali. Tunamwona Daudi akipakwa mafuta na Samuel, lakini pia tunaona Sauli akipakwa mafuta na Samuel. Kwa hiyo tunaona nguvu katika kupakwa mafuta ambayo inaweza kuleta nguvu isiyo ya kawaida. Lakini nane ni ndoto unamwona Yesu mwenyewe. Yesu ana sura gani? Soma kitabu cha Ufunuo 1 kuanzia 1 mpaka kuendelea. Utaona Yesu akiwa kwenye kiti chake cha enzi. Tunamwona macho yake yakiwa ni mwali wa moto, uso wake uking'ara kama jua. Tunaona kichwa chake kikiwa nyeupe kama theluji. Tunaona ulimi wake kama upanga unaokata kuwili. Lakini tunaona amevaa nguo ndefu, lakini amejifunga mshipi wa dhahabu matitini. Kwa hiyo ni Yesu mwenye nguvu kuliko kawaida, ni Yesu mwenye uweza. Na mwisho kabisa ni 9, ndoto unaelekezwa na maandiko au unasikia sauti ya karama ya kiroho. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanasikia sauti, kuna watu wanaona maandiko. Sasa Mungu anaweza kuzungumza na wewe pia kupitia kukuonesha picha ya maandiko, kwamba soma andiko fulani ambalo linaonesha kwamba umepewa mamlaka na nguvu. Lakini pia unaweza usikie sauti inakuelekeza bana kafanye hichi, au 1 2 3, au umeitwa kwa 1 2 3. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kuonekana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 1:5 anakwambia kabla ya kuumba na alikujua, kabla ya kukuumba na alikutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa. Sasa vitu hivyo ni vitu ambavyo lazima tuanze kuvijua, kuvielewa, kwa sababu muda mwingine ni ngumu sana kutambua Mungu amekuitia nini duniani bila kuangalia ndoto zako nyingi kubwa ni zipi. Sasa ukiwa unampendeza Mungu, Mungu atakuonesha kulingana na mapenzi yake ni nini ana plani juu ya maisha yako. Lakini ukiwa unatenda dhambi, asilimia kubwa utaona ndoto za dhambi, utaona ndoto za kufeli, utaona ndoto unakimbizwa, unataka kuuawa, unaona nyoka. Lakini unapobadilisha maisha yako, ukaanza kumwamini Yesu na kuishi katika mapenzi yake, hata na ndoto zako zitabadilika. Na hapo ndipo Mungu ataonesha baraka alizoziandaa juu yako, lakini pia ataonesha kusudi la maisha yako hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.